Kuna hii story ilifanyika Mlolongo guys juzi. A lady ambaye ni medic, ni mtu ako na certificate yake, ni mtu ako na masomo yake na kazi yake. Alikaa chini hivi akaona aende kwa duka anunue unga ya uji, apike uji iive vizuri sana, na kwa hiyo uji akaekea watoto wake watatu sumu na kuwaua. Kijana miaka 4 na twins girls 2 years. Yule mwanamke mselfish akamaliza wale watoto. Kisa na maana, oh, sijui domestic violence, sijui nini, sijui stress, sijui depression, sijui whatever. And it's high time wanawake tuache kuact stupid, tuache kuact na ustupid mwingi, all in the name of I was depressed, I was going through a lot, sijui I was being abused in my marriage. It's high time tuache hiyo ujinga. Kama we ni inhuman, kama umekosa utu, sema tu nimekosa utu, nimeamua kukua shetani. Because there is no way utakuwa ati you are going through the depression. If you are going through depression, it's you, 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 me, I'm going, me, niko na depression, me, niko na stress, me, I'm going through mental breakdown. Ni about you and you alone. Watoto wameingililia wapi? Ha? Unaua watoto, unajiacha hai kwa nini? Why? It's high time wanawake tuache hiyo ujinga. It's high time tuache hiyo ujinga ya kublamingi ma depression, shetani, ma stress, sijui whatever. It's high time. It's high time. Alafu watu wako hapo tu mnatetea huyu mwanamke, oh maybe, oh maybe, maybe alikuwa, maybe alikuwa, maybe alikuwa, maybe ulikuwa nini? Bwana, if uko na stress jiue wa kwanza. Go in peace. Mimi kwanza siku hizi siambii mtu usijifanyie, usifanye. Wewe jiue, jimalize, jitambalize, enda peke yako. Jimalize. Lakini to an extent of unamaliza watoto na unajiacha hai, and then you go somewhere to hide, and then unachukua simu una text your caretaker ati bwenda kwa nyumba yangu uangalie. Ulikuwa even na the audacity ya kuacha hujafunga mlango na kifuli because your mind iko very aware of what you have done. Caretaker ndo anapata watoto wako hapo. It's painful. Halafu mnakuja hapa kuanza kusema hayo mwanaume ndo alimpea stress, huyo mwanaume sijui nini, huyo mwanaume sijui nini, oh sijui nini. What happened kwa wenye wanakuwa single mothers? Kuna single mothers outside there with no career, no job, struggling but still surviving. Not talk of someone mwenye ati anavaa, mwenye hadi yani anafanya kazi kwa hospitali, nurse, medic, sijui whatever. Not talk about that. If alikuwa going through stressful whatever through marriage yake, kwa nini ange move out? Siku hizi hata wanawake wanakuwa ma deadbeat moms. Wanawake wanakuwa ma deadbeat moms. Kwa nini angetoka aende like aamue tu kukua like aachie bwana watoto? Why? Kwa nini angetoka? Bwana, mimi siwezi tetea mtu kama huyu bwana. Mimi sasa siwezi tetea mwanamke yeyote ana interfere na kumaliza life ya watoto. Siwezi. To agree to you are just being selfish, you are just being inhuman, you are just being, I don't know. Nini kwa akili yako inakukujia uone that hawa watoto nafaa kuzika na mimi nafaa kubaki? Ni nini? Si mtu aende tu peke yake. Ama kama unamaliza watoto, kama si umalize watoto na ujimalize. Alipika ile uji na akaweka ile sumu na akaona ni mzuri sana watoto wakunywe, lakini yeye asikunywe. Very selfish woman. Very selfish. So wenye wanatetea, oh, sijui, oh, marriage, sijui, oh, siwezi ingia kwa marriage, sijui nini, marriage is never, sijui uma stress kwa marriage. Mnasema nini?
Yaani itafika mahali hata watoto wetu waache kutuamini. Because how those innocent kids walitrust mama yao sana. Oh, ni breakfast, mama anatupikia uji, we are very happy, we are very... Kumbe mama na yeye ako na plan zingine. Unapika uji, unapowesha, unapea mtoto. Bwana, mimi siwezi ekelea depression. Sometimes tuachange depression ipumzike venye iko hivi. Because the things we do has nothing to do with depression. Nothing kabisa. Sasa mwanamke tu ashikwe guys na apigwe. Yaani apigwe before even the rest. The mambo na kwenda kotini kukesi. Before all that, bwana, huyu mtu apigwe. Apigwe. And to women outside there, if you are going through something and wewe umefika mahali umeona like no, I can't trust anyone, siwezi share my pro. If you are going through something and you can't share, bwana, go through it alone. Whatever you are going through, your kids has nothing to do with it. Kwa nini every time innocent kids, innocent kids? Watoto wangapi wamezikwa juu ya hizi nonsense? Whatever you are going through, go through it you and you alone. Ikiwezekana shika bwanako mwenye amekuletea hizo mambo, mwende together. Go through it together. If haitawezekana, bwana, wachaneni na watoto. The innocent kids, wachaneni na wao. Wachaneni na wao. It's not like sisi wanawake ndo tunashikangwa na depression peke, even men. But wanadealingi nazo. Nimeona wengine wanajaribu kujustify kitu mwanamke amefanya wakisema oh, ni postpartum depression. Postpartum depression at almost the 3 years. 2 years tangu ujifungue tu, you are still talking about postpartum depression. Then it means we have to complain about the postpartum depression hadi miaka 6, miaka 10. In fact, it should be forever. Postpartum depression at 2 years. How? How? Unajua ni wanawake wangapi hawana kazi huku nje na wanajilelea watoto? These are the kind of women wenye hata watakutusi juu hujaoleka. Watu tukue serious. May the kids rest in peace na wapate justice. Na one way to get the justice ni kwanza mama agongwe kama burukenge. Yaani mama agongwe kugongwa. Juu hapana guys, no.